Mwanamfalme, tungeenda sasa. Mfalme akigundua kuhusu hii safari yetu ya siri, mimi ndio nitaingia matatizoni zaidi. Kabutu, mfalme hawezi kujua kama tulitoka na kuja huku, au ni wewe utamwambia? Napendelea sana kuja huku ziwani. Ninapokuwa huku na kutazama mazingira haya, huwa najihisi faraja. Mwanamfalme, unanificha jambo. Kama ni hivyo, kwa nini huwa unaniacha hapa na kutaka uelekee peke yako huko ziwani? Utanisamehe mwanamfalme, ila leo nilikufuata kwa siri. Nilikuona ukiwa unazungumza na samaki mtu. Mwanamfalme, unajua ni hatari kubwa sana kwa sisi kuwa karibu na viumbe hawa. Kabutu, labda unasema ukweli. Sasa kwa nini hakunidhuru? Ikiwa uliniona nimesimama naye na tukawa tunazungumza, ina maana hizo habari hazina ukweli. Ingawaje ulifanya makosa sana kunifuatilia pasipo ruhusa yangu. Sasa ili nisikuadhibu, kila ulichokiona lazima kibaki kuwa siri yako. Ah, mwanamfalme, hii itabaki kuwa siri yangu na kuahidi sintomweleza mtu yoyote. Kuwa makini. Tunaweza kwenda sasa. Sawa mwanamfalme.
Mama Rebeka, kwa hakika binti yako anakosea sana. Anawezaje kwenda nchi kavu bila idhini yangu? Safari hii ni lazima nimpe adhabu kubwa ili akome hiyo tabia yake. Rebeka mwanangu ni mkaidi mno. Sasa anakwenda nchi kavu, ikitokea binadamu wamemwona, si watamuua. Binafsi ninamtazama Rebeka kama binti yangu Salma, lakini kwa hili utanisamee udugu. Ni lazima aadhibiwe, ni lazima akae kifungoni, tena akitumikia adhabu kwa siku 7. Rebeka, unaona sasa huo ubishi wako? Kwa taarifa yako, Malikia amegundua kuwa ulikuwa nchi kavu, na hivi ninavyoongea na wewe, amepanga upate adhabu ya kufungwa kifungoni kwa siku 7 bila kula, huku ukitumikia adhabu kali. We Salma, usiniambie. Hapa sina namna, ni lazima nitoroke. Adhabu hiyo ni kubwa, siku 7 bila kula nikiwa kifungoni, siwezi kuhimili. Sasa unakimbia unaenda wapi? Huwezi kuukwepa mkono wa Malikia. Yeye ni Malikia wa majini. Kokote utakapokuwa atakufikia tu. Najua hilo Salma. Nitakwenda kuanzisha maisha yangu nchi kavu. Rebeka, huwezi kufanya hivyo. Kumbuka binadamu ni maadui zetu, watakuua. Mimi nimepata rafiki, rafiki mwema sana, na tena ni mwanamfalme. Nakwambia huyo mtu ni mzuri hatari, lakini pia ni mwanaume. Nakumbuka mama aliwahi kuniambia hapo zamani waliwahi kuishi na wanaume na kulikuwa na kitu kinaitwa mapenzi. Mama anasema hayo mapenzi ni kitu kizuri sana, ni matamu kuliko kitu chochote hapa duniani. Na mapenzi yanapatikana kwa watu wawili, mwanamke na mwanaume. Na huku majini hakuna mwanaume hata mmoja.
Achana na hizo hadithi. Usiondoke. Naomba turudi. Turudi nyumbani tafadhali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbona tupo nje ya muda? Mfalme akiendelea kuishi ni hatari kwa mustakabali wa mipango yetu.
Natambua hilo Malikia. Nipo mbioni. Hivi karibuni nitamaliza kazi. Ile njia ya kumwekea sumu mfalme kwenye chakula haikuwa njia sahihi, maana chakula chake kabla ya yeye kukila ni lazima kijaribiwe na watu kadhaa. Kwa hili tungefeli.
Kwa maana hiyo, unataka kunithibitishia kuwa umekosa namna?
Hapana, nilipata mbinu mpya. Nimempanga yule mkuu wa walinzi ili atumie nafasi yake kumwangamiza mfalme kwa sumu ya hewa. Tayari hiyo sumu ya kisasa imeshawasili. Hivyo tuendelee kuwa wavumilivu. Mfalme ni lazima tutamuua tu.
Hakikisha unafanya msisitizo, maana muda hatuna. Kwa maana yule Musa asubuhi ya kesho hatofika. Tutajiandaa kwa msiba wake. Tafsiri yake ni kwamba tukimuua na mfalme, kila kitu kitakuwa chini yetu sasa.